بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kwa taufiki ya Allah na madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi, na tumefika katika kuzungumzia mabahithi ya amri na nahi. Tumefika katika mlango asema Sheikh, babul gauli fi nahi. Huu ni mlango wa mazungumzo ya nahi. Tazungumzia sasa makatazo. Tushazungumzia amri. Tamam, tumezungumzia amri, kisha akaja afwan, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, akazungumzia mambo ya taklifu, nani yuingia katika taklifu na nani haingii katika nini, katika taklifu. Kisha sasa atazungumzia nahi, makatazo. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslu, hiki ni kigawanyo. An-nahyu yuqaribu al-amra fi akthari ma dhakarnahu, fi akthari ma dhakarnahu, lakini mudhaf na mudhaf ilayhi, fi akthari ma dhakarnahu illa anni ushiru ilayhi ala jihati al-ikhtisar wa ubayinu ma yukhalifu al-amra fihi insha Allah ta'ala wa bihi thiga. Akwambia shekhe, makatazo yani nahi kiusuli, makatazo yamekaribiana sana, ama lile katazo linakaribia nini? Linakaribia amri katika vitu vingi sana katika tulivyovitaja. Tamam. Kisha asema illa, isipokuwa mimi nitaashiria, illa anni ushiru ilayhi ala jihati al-ikhtisari wa ubayinu ma yukhalifu al-amra fihi. Asema isipokuwa mimi nitaashiria baadhi ya hayo mambo na mambo mengine ambayo yatakuwa yanakhalifu, wa ubayinu, na nitabainisha ma yukhalifu al-amra fihi, ile ambayo hiyo nahi inakhalifu nini? Inakhalifu amri katika vitu hivyo, insha Allah taala wa bihi thiga. Naam, insha Allah taala wa bihi thiga. Kisha sema fa amma haqiqatuhu, ama uhakika wa nahi, yani maana yake, maana ya nahi ni nini? Akwambia fahuwa, na basi ni nini? Alqawlu alladhi yastad'i bihi tarka alfi'l, ama yustad'a bihi tarku alfi'l. Angalia, huwa alqawlu ni neno alladhi ambalo kwamba yustad'a bihi ama yastad'i bihi. Ukitaka kusema yastad'i bihi, yani yastad'i alqawlu, bidhali yustad'a bidhalika alqawlu au bihi, inatakiwa kwa neno hilo tarkul fi'li, kuwata kitendo. Ukisema yustad'a utasema tarku. Kwa hivyo yustad'a tarkul fi'li, ukisema yastad'i ay yastad'i alqa'ilu bihi, kama hivyo. Tamam. Kwa hiyo yustad'a bihi tarkul fi'li, hutakiwa, huitwa kwa neno hilo tarkul fi'li, kuwata kitendo. Yani nahi ni neno likitumika linaashiria kuwa kile kitendo kilichotajwa pale, usinywe maji, basi kunywa maji ni manhin anhu, yani ukiache, uache tendo la kunywa maji. Hadha huwa almurad. Asema mimman huwa dunahu, kwa yule ambaye yuko chini yake, yani kama vile kwenye amri. Almuhimu ni kama vile kwenye nini? Kwenye amri. Ndio maana hapa hatutoeleza tafsiri nyingi, manake amri tayari mtu yakumbuka, mwanafunzi amesoma, sio? Naam. Yani kwenye amri utaambiwa mimman huwa dunahu, yani mwenye kuamrisha awe yuamueleza, ama mwenye kukataza awe yuazungumza na mtu ambaye yuko chini yake kidaraja, yuamkataza mtu ambaye yuko chini yake kidaraja, sio? Na tukaeleza ile khilafu na maelezo yaliyoko kule. Tamam. Wa min ashabina man zada fihi, na kuna baadhi ya ashabi zetu, yani watu wa madhehebu ya Imam Shafi, nasemaje? Man zada fihi, waliongeza katika hiyo taarifu ya nahi, waliosemaje? Ala sabili alwujub, kwa namna ya uwajibu. Yani ikija nahi lazima ije ala sabili alwujubi. Asema shekhe, kama dhakarnahu fil amri, kama tulivyotaja kwenye amri. Marhaba, khalas. Kwa hivyo kwa upande huu, kwa upande wa hii taarifu, ile ile taarifu ya amri mtu aiangalie.
Taarifu ya amri mtu aiangalie na zile khilafu tulizozitaja na dalili na maelezo kule inafanya nini, natosheleza. Kisha asema Sheikh Faslu, hiki ni kigawanyo, walahu sighatun tadullu alayhi fi lugha wa huwa qawluhu la taf'al. Asema na hiyo nahi ina nini? Ina sigha. Na haya masala pia tuliashiria kwenye amri kuwa hal lil amri sigha, je, amri ina sigha? Yani inayo namna fulani ya afali huwa zikija tunajua hii ni amri. Tukaeleza ile khilafu kule katika itwaje, tukizungumzia amri. Sasa hapa ni vile vile akwambia Sheikh, walahu sighatun tadullu alayhi fi lugha, na hiyo nahi ina sigha ambayo inaijulisha ni katika lugha. Wa huwa qawluhu, na ni neno lake la taf'al, usifanye. La taf'al hii ni sigha nini? Ni sigha ya nahi, ni sigha ya nahi. Asema Sheikh, waqalat al-ash'ariyatu au ash'ariyatu, afwan, waqalat al-ash'ariyatu, na wakasema kikundi hiki cha Ash'ira ndio katika ndio Ahlus Sunna, wakasema Ash'ira na kioni upande wa aqida Ash'ira, asema laysa lahu sigha, laysa lahu sighatun wa qad madha ad-dalilu alayhi fi al-amr. Ash'ira asema haina sigha, lakini asema Sheikh waqad madha ad-dalilu alayhi fi al-amr, lakini imepita dalili yake katika amri, imepita dalili yake. Yani kuwa utaona alfadhi za Waarabu kidogo zimegawanyika, na tukalahidhi kuwa baadhi ya alfadhi zinastahiki mtu kusomewa ama utasema kama kukemewa akiwacha. Yani kuna alfadhi Waarabu walikuja, tukiangalia lugha, maana sisi tutajaribu kusema kuwa nahi na nini ina afwan, la ilaha illa Allah. Sisi tutajaribu kusema kuwa nahi inao sigha kilugha. Sasa dalili yenu ama mpata vipi? Ni kuwa tukiangalia alfadhi za Kiarabu, tukiangalia maneno ya Waarabu, tutaona kuna baadhi ya maneno moja kwa moja yakitamkwa, yule ambaye ametamkiwa yale maneno ama asipofanya lile jambo moja kwa moja inastahiki nini? Inastahiki kukemewa. Yani yule aliyoamrishwa ama yule aliyokatazwa moja kwa moja inastahiki kukemewa asipofanya lile alilofanya nini? Aloamrishwa. Tamam, ndio maana tukajua kuwa amri na nahi ni kitu tumekipata kutoka kwenye sigha, yani tuna sigha zake. Allahu a'lam. Asema Sheikh Faslu, kigawanyo, wa idha tajarradat sighatuhu iqtadat at-tahrim, iqtadat at-tahrim. Na ikiwa ile sigha ya nahi, sigha ya nahi ikiwa peke yake, amiane, sigha ikiwa peke yake, si ukisikia naha, sigha ikiwa peke yake, ndio maana tamani sigha ikiwa peke yake, la taf'al, la taktub, la tajlis, la taqum, la tanam, la tal'ab, la tadhhak, hizi zote hii ni sigha ya nahi, sio? Asema Sheikh iqtadat at-tahrim. Kauli ya nguvu ni kuwa hii sigha inajulisha ama inaashiria nini, ama inalazimu nini? Inalazimu uharamu, yani lililokataliwa, lililokatazwa ni haramu. Iqtadat at-tahrimu ay yahrumu. Tamam. Asema Sheikh, waqalat al-ash'ariyatu, na wakasema wale itwaje ash'ira, asema la taqtadi at-tahrima wala ghayrahu illa bidalil. Ile hailazimishi kuwa, hailazimu kuwa ni haramu lile jambo au si haramu, yani imma ni haramu au ni makruhu au ni mubaha. Tamam, yaweza kuwa ni mubah, asema illa bidalil, isipokuwa kwa dalili. Kwa hiyo wao wanasema kuwa sigha hizi zote yoyote sigha hii ikija tukwambia mpaka tupate dalili ndio tuhukumu, je ni haramu ama ni makruhu ama ni mubaha. Kwa sababu gani wao wanasema hivi Ash'ari? Kwa sababu wanasema aslan nahi haina sigha. Ash'ari wakwambia nahi haina nini? Haina sigha. Kwa hiyo tukipata sigha yote tutakwambia lazima utuletee dalili. Manake kwa mfano umeambiwa la tafal, Ash'ari akwambia hii haina sigha, la, yani hii anahi haina sigha. Kwa hivyo neno la tafal hii moja kwa moja haimaanishi kuwa ni haramu, kwa sababu nahi haina sigha. Haya, tushajua la tafal. Je, la tafal yani la tajlis, kuwa kuketi ni haramu, kuketi ni makruh. Inawezekana ni makruh, na iko mifano katika Qur'an, iko mifano katika Qur'an, inaweza kuwa hata ni mubaha. Mfano katika Qur'an kuonyesha kuwa itaje la tafal inaweza kuwa mubaha. Mfano Saidina Musa akimwambia itaje Saidina Al-Khidr, Anamwambiaje? In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Fala tusahibni. Taban hapa maulama wataeleza kuwa kuna qara'in na nini, lakini mahali shahidi ni kuwa ile tusahibni hakuna, yani maulama wenyewe wakubaliana kuwa hapa si amri liitwaje lilhurma. Yeye Sayyidina Musa akimwambia Al-Khidr kuwa bwana, ikiwa nitakuuliza chochote kingine basi usifanye nini? Ikiwa nitakuuliza chochote kingine basi usisuhubiane na mimi. Je, hapa Sayyidina Musa alikuwa yomkataza kabisa, yani ni haramu kusuhubiana na mimi? La. Kwa hivyo hapa imekuja nahi lakini ni mubah. Imekuja nahi lakini ni nini? Ni mubah. Basi Ashaira akwambia kwa hiyo nahi yoyote tukipata paka tupate dalili ya uharamu. Ama asli dhati yake basi si nini? Si haramu. Asema lakini Sheikh, wadalilu ala ma qulnahu, lakini dalili ya tuloyasema sisi anna sayyida min al-arabi idha qala li'abdihi la taf'al kadha fafa'ala istahaqqa adh-dhamma wat-tawbiha fadalla ala annahu yanbaghi at-tahrim. Asema lakini dalili ya haya tuloyaeleza sisi ni kuwa bwana, yani mtu ambaye anamtumwa, tupata bwana kutokana na Waarabu, idha qala li'abdihi, akisema kumwambia mfanyikazi wake la taf'al kadha, usifanye jambo kadhaa, afwan, usifanye jambo fulani, la tagul kadha, la taktub, la tajlis, sawa. Asema fafaala, lakini yule mtumwa akaenda kufanya nini? Akafanya. Istahagga dhamma, istahagga dhamma, afwan, istahagga dhamma wa tawbiha, yule mfanyikazi atastahiki kusomewa, kukemewa. Sawa, atastahiki kufanya nini? Kusomewa na kukemewa. Hili ni jambo Waarabu wanalifahamu, ndio maana akasema as-sayyid min al-arabi, as-sayyid min al-arabi. Na lau ingekuwa hastahiki kusomewa, basi ingekuwa hakuna haja ya kusema ni haramu lile kitendo. Yani umemwambia usiketi, yeye akaketi. Ikiwa utasema hii si haramu, ni kwa hastahiki kufanya nini? Hastahiki kusomewa, wa hakadha. Tamam. Anasema Sheikh, fadalla ala annahu yanbaghi tahrim. Basi hii maelezo haya ama dalili hii ya kuwa yule bwana amemtuma mfanyakazi wake na nini na nini, hii ni dalili ya kuwa annahyu yadullu ala tahrim, makatazo la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, ama katazo lolote, fadalla ala annahu, ikajulisha kuwa hiyo yani sigha ama nahi yenyewe kwambia yambaghi tahrim, inajulisha uharamu, inaashiria ufanye nini? Uharamu. Naam. Kisha sema Sheikh, faslun wa idha tajarradat sighatuhu iqtadat at-tark ala ad-dawami wa ala al-fawri bi khilaf al-amri. Naam. Hapa sasa ni katika mambo ambayo nahi imekhalifu nini? Imekhalifu amri. Akwambia na ikiwa wa idha tajarradat sighatuhu, na ikiwa ile sigha yake itakuwa iqtadat, wa idha tajarradat sighatuhu, yani ikiwa sigha yake iko peke yake, sawa, sigha ya nahi yani iko peke yake, asema iqtadat at-tark ala ad-dawam, ile moja kwa moja inafahamika, moja kwa moja inaashiria, moja kwa moja inalazimu. Inalazimu nini? Inalazimu kuacha kile kitendo ala dawami, kwa muda wa kuendelea kila wakati, kwamba la tajlis, basi usiketi akhi, usifanye nini, usiwahi kufanya lile jambo, ala dawami, kwa kudumu, wa ala alfauri, na kwa haraka haraka. Yani ukiamrishwa kufanya jambo, umeamrishwa saa moja, saa mbili tayari inaitwaje? Saa mbili tayari umeanza kufanya nini? Kulifanya. Na tulizungumzia masala ya faur na dawam kule katika amri taban. Asema bi khilafi al-amri, bi khilafi al-amri. Sasa katika mambo mawili utaona nahi imekhalifu nini? Nahi imekhalifu amri. Kwa sababu gani? Asema shekhe, wadhalika, na hiyo yani hii khilafu, wadhalika, na hiyo yani khilafu, anna al-amra, ni ya kwamba yani imekuja kwa nini? Anna al-amra, ya kwamba amri yoyote yaktadhi ijad al-fi'li, inalazimu, yaktadhi ijad al-fi'li, inalazimu itaje kutunga kwa kitendo ama kufanya kitendo, kuleta kitendo. Sawa? Ukaamba keti, yani wewe ukishaketi utakuwa umetimiza ile amri, utakuwa umefanya kile kitendo. Asema Sheikh, fa idha fu'ila marratan, basi amri ile amri ikifanywa mara moja tu, fi ayi zamani, katika wakati wowote, angalia, fi ayi zamanin fu'il summiya imtithalan, Fi ayi zamanin fu'il sumia imtithala, katika zama zozote akifanya hii bora ni katika wakati sumia imtithalan, ataitwa ni mwenye kutii amri za nani? Za Allah jalla jalalu. Ataitwa ni mwenye kuwa, yani tutasema huyo hata kama amefanya baada ya sema masaa mawili, tutasema khalas ametimiza yani ile amri ya Mwenyezi Mungu, sio ametii amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa sema wa fi nahi, hii ni katika amri, tunakwambia wa fi nahi, na katika katazo, la yusamma muntahiyan illa idha sara ila tarki ala dawam. Asema na huyu ambaye ama katika nahi afwan, la yusamma muntahi, yule mtu ambaye amekatazwa jambo fulani hatohesabiwa kuwa amewacha. La yusamma muntahiyan, hatoitwa kuwa ni muntahi, yani amewacha. Aitwaje? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ametimiza amri ya Mwenyezi Mungu, yani amewacha time zote. Kwa mfano, ameambiwa bwana, leo usivue, usiende kuvua samaki leo. Yule mtu hatahesabiwa kuwa ametimiza amri ya Mwenyezi Mungu isipokuwa siku nzima hakufanya nini? Hakwenda kuvua. Mfano sio umepiga. Ameambiwa usiketi siku nzima, wewe leo usiketi. Lazima asiketi siku nzima ndio ihesabiwe kuwa amefanya ametimiza amri. Lau ataketi hata kama dakika 5 tutasema wewe hukufanya nini? Hukutimiza amri. Wewe hukutimiza nini? Amri. Ndio maana nasema wa fi nahi, na katika makatazo, la yusamma muntahiyan, hatoitwa kuwa yeye ameepuka lile jambo, amejizuia kutofanya lile jambo, illa idha sara, isipokuwa akaenda mbio, ila tarki, katika kuacha, ala dawami, kwa kuendelea, yani yeye kila siku anawacha. Na hii imefanana na nafi. An-nafyu, an-nafyu manake nafi ni khabar. Yani ukisema kwa mfano lam yaqum Zaid, lam yaqum Zaid, Zaid hakuitwaje, hakusimama. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ukisema lam yaqum Zaid, hakusimama. Au ma raaitu rajulan, nafikiri hapa ma raaitu rajulan ndio bora. Ukisema ma raaitu rajulan ndio mfano bora zaidi. Ukisema ma raaitu rajulan, mimi sikuona mtu, yani maana yake ni sikuona mtu yoyote. Anakira fi siyaqi nafi ta'um. Hii itakuja, haijaja hapa. Lakini wanakaja kwamba anakira fi siyaqi al-'am, fi siyaqi anakira fi siyaqi nafi, ama fi salbi ta'um. Ikija nakira kisha ikaja na salb, yani kitu cha kukanusha, basi inafanya nini? Inaenea. Kwa hivyo nafi ikija, nafi ikija pamoja na nakira ni inaenea, basi vile vile imefanana na nini? Na nahi. Vile vile imefanana na nini? Na nahi. Kuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuwa nahi ikija, yani inaenea ile time yote ya nini? Ya katazo. Ndio utaona tofauti ya amri. Amri tumekwambia la yalzam minhu ad-dawam wala al-fawriyya. Sio, si lazima kuwe na maendeleo wewe kila saa wewe waitwaje wafanya tu ile ibada. La, si lazima. Si lazima tu wewe waswali masaa yote yale matatu. La, si lazima. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Je, ni lazima iwe ala al-fawri? Yani wewe ukiamrishwa kuswali ikiadhiniwa tu basi pale pale ukaswali? La, pia si lazima kwenye amri, lakini kwenye nahi lazima. Lazima. Manake la yutasawwaru al-imtithalu illa bidawami wal-fawriyya. Haingii akilini mtu huyu tuseme mashallah huyu ameepuka yale makatazo ya Mwenyezi Mungu, ila hali yeye amefanya hata mara moja. Ikiwa atafanya hata mara moja, tutamwambia itakuwa amepinda, yani amekosea, hajatimiza itwaje amri ya nani ama nahi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Naam. Kisha asema Sheikh, wa idha nuhiya an shay'in, na ikikatazwa kutokana na kitu, fa in kana dhiddu wahidin, fa in kana lahu, afwan, si fa in kana, fa in kana lahu dhiddun wahid, ikiwa basi lile jambo lina dhidi moja, fa huwa amrun bidhalika dhiddi, basi hiyo ni amrisho ya kufanya kile kitendo cha kinyume. Yani fa in kana lahu dhiddun wahid, ikiwa kile kitu ambacho umekatazwa ikiwa kina nini, kina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kina kinyume kimoja, nasema fa huwa amrun bidhalika dhidd, basi hiyo ni amri ya hiyo nini, ya hiyo kinyume. Sawa, kasom fil aidain, kama kufunga katika idi mbili. Sawa. Na hii masala haya yanafungamana na amri. Tulisema al-amru bi shay'i nahyun an dhiddihi imma bidhatihi au bima yatadammanu. Mtu akataza kitu maana yake ni al-amru bi dhiddihi, na akiamrishwa kitu maana yake ni nini? Ni an-nahyu bi dhiddihi, sio?
Annahyu an dhiddihi, afwan, annahyu an dhiddihi. Na hii imekuja kule tukaeleza tukafafanua, ha? Tamam. Imma kama tulivyosema, imma iwe ni nafsi nahi, sawa, yadullu ala al-amr bidhidd, ama ma yatadammanuhu, ma yatadammanuhu. Tukasema maulama wengi wakwambia ma yatadammanuhu, yani annahi yatadamman ايش؟ Yatadammanu al-amr bidhidd, au al-amr bidhidd yatadammanu an-nahy, yatadamman al-amru, عفوا، لا اله الا الله محمد رسول الله. الأمر بالضد يتضمن النهي عن غيره أو عن ضده، عفوا. الأمر بشيء يتضمن النهي عن ضده، والعكس بالعكس. Na aksi pia ni sahihi, ndio hapa tueleza. Na kama tulivyoashiria kule kwenye nini, kwenye amri. Anasema Sheikh, kasomi fil idain, wanafunga ya siku ya Idi, tumekatazwa msifunge siku ya Idi. Maana yake nini? Mumeamrishwa kinyume cha kufunga siku hiyo ya Idi. Kinyume cha kufunga ni kufuturu. Wa hakadha, hadha huwa almurad, wallahu a'lam. Asema Sheikh, wa in kana lahu adad kazina fa huwa amrun bi dhiddin min adadihi. Asema na ikiwa kile kitu kina itoje vinyume vingi, mfano zina, kinyume chake ni kunywa maji, kinyume chake ni kuketi, kinyume chake ni kusoma, kinyume chake ni kutia story. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinapingana na nini? Itoje na zina. Sasa akwambia wa in kana lahu asdad, na ikiwa hiyo nahi ina vinyume vingi, kazina, kama zina, asema fahuwa amrun bidhiddin min asdadihi, basi hiyo nahi inakuwa ni amrisho kufanya moja katika yale ambayo yanaingia chini ya nini? Chini ya vinyume. Kwa hivyo zina, tumeambiwa la taqrabu zina, sio maana yake nini? Fanya mambo yoyote ama fanya jambo moja katika mambo ambayo ni kinyume cha nini? Cha zina. Haya inaweza kuwa ni kunywa maji, kuketi, kutia story, fanya lolote katika hilo. Si lazima ufanye yote. Ndio akwambia fahuwa amrun bi dhiddi min azdadi, basi hiyo ni amri ya kufanya dhidi moja, kinyume kimoja tu, min azdadihi, miongoni mwa nini? Mwa vinyume vyake. Akasema li'annahu la yutawassalu, kwa sababu haitofika ila tarki almanhiyi anhu, haitotofika katika kuacha la ilaha illa Allah, katika kuacha lile jambo tulilokatazwa, hatutofika katika kuacha illa bima dhakarnahu, isipokuwa kwa hii namna tulioitaja. Tamam, yani lazima afanye kinyume chake. Taban na khilafu imetangulia kule tukizungumzia nini? Tukizungumzia amri. Na inshallah katika madarasa atakayokuja tutaingia katika fasli inayokuja, asema wa idha nuhiya an ahadi shay'ain au idha naha ay ashari'u an ahadi shay'ain. Inshallah Mungu kutoka hana uzima tutaendelea kutoka hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.